Huyu afanye dabo.
Ya nini?
Aruke yangu na yake.
Ili iweje sasa?
Tumkamate.
Nani alimleta mwenzake hapa?
Mimi.
Sasa ina maana wewe si ndio unawazidi huisi huyu anakusaliti kwenye ndoa yako, si ndio? Sasa wewe njoo uruke hapa wewe.
Anje yeye.
Mama njoo.
Aka, sasa mimi niruke vipi? Huyu mume wangu mimi ndo ananituhumu mimi namsaliti. Sasa kwa sababu yeye ndio anisaliti, aanze kuruka yeye alafu mimi nifuate.
Usisharachie muda mimi, umeelewa bwana? Nitakeuza twiga wote mimi hapa mlipo, umeelewa? Wewe umesema kama wewe uko safi, njoo uruke.
Aruke yeye mume wangu kwa sababu yeye ananituhumu mimi namsaliti. Sasa kama mimi namsaliti aruke.
Sasa niwageuze sasa, ngoja kwanza.
Naomba nisikilize.
Ngoja niwageuze kwanza.
Ngoja kwanza.
Unasemaje?
Ngoja kidogo.
Eh.
Kuna wakati ulimtuma ubani ule ukasema mke wangu, si mkeo yule.
Mke wangu mimi ndio yule.
Basi onyeshe mfano, Luka.
Niruke wapi?
Hapa.
Ili
Kama na wewe hujasaliti.
mganga anarukaga. Wewe inakuhusu nini?
Luka hapo. Ili tupate moyo.
Ah, sasa ngoja kwanza. Wewe umekuja hapa kutibiwa au umekuja kwa ajili ya kuonyesha upinzani?
Sasa baba Kamila nikwambie, yani wewe luka. Ili hao waoneshe mfano. Wewe najua hujawahi kunisaliti. Luka mume wangu waoneshe mfano hao.
Au nikusogezee?
Usogeze moto wa nini? Washa hapo hapo. Wewe tunakuta hapo moto.
Ehe. Luka, kama wewe hujamsaliti Luka.
Wewe nao usiingilie hayakuhusu. Wewe umesema umo.
Sasa
Wewe umesema umo. Sasa subiri, kakae pale, haya kuhusu.
na wewe si umesema kwamba hujamsaliti mkeo?
Nasemaje wewe haya kuhusu mambo mengine, kakae pale.
Baba Kamila luka kwani tunabishana?
Subiri kwanza mke wangu. Na wewe nao sasa unataka kunijaribu mimi, unaona kama mimi sina roho unajua, umeelewa? Na wewe njoo, njoo ukae pande huko. Njoo uruke.
Nije wapi?
Nasemaje na wewe ruka?
Mimi Baba Kamila toka unioe nashinda humu ndani.
Eh.
Haya kukusaliti na kusaliti ndani yani. Leo Baba Kamila utaruka. Yaani hapa jamani uruke Baba Kamila ili na mimi niwe na amani moyoni mwangu. Luka.
Nasemaje wewe unajishaua, unasema kila saa uko ndani kama kata kwenye mtungi.
Ndio, ndio.
Nasemaje? Sasa kama wewe unajiamini kwa hujai kunisaliti mimi, ruka na wewe.
Kwanza wewe Baba Kamila wewe ni mganga. Inatakiwa uruke uoneshe hao mfano ili na wenyewe waruke. Kwani wewe unakataa unasaliti?
Kwani wewe mke wangu, wewe hujui kama mimi mume wako mgonjwa mgonjwa? Si unajua mimi na pressure, si unajua mimi na mshoro.
Ayo. Yaani hai.
Basi Luka, kwa nini? Kwa tatizo liko wapi?
Ngoja kwanza. Afya yangu unaijua. Mimi nije kuruka bila sababu yote maana kitu gani? Wewe uniamini mimi?
Sio kama sikuamini.
Na nyinyi ngoja kwanza. Nyinyi mmekuja na kwenu lakini nimekuja kugombanisha ndoa ya watu hapa, si ndio?
Au tufanye kitu kimoja.
Nasemaje? Si nimekuja kumgombanisha mganga.
Ngoja kwanza.
Sasa nageuka nageuka nyao wote.
Ngoja. Subiri kwanza. Tufanye kitu kimoja.
Hamna. Eh.
Tufanye kitu kimoja.
Eh.
Wewe umegoma kuruka, usio bwana.
Saki inaumwa.
Bwana mkubwa kagoma kuruka.
Eh.
Shemeji tuonyeshe mfano.
Yaani sikia niwaambie jamani. Mimi hapa mimi nataka mume wangu aruke.
Ruka wewe.
Baba Kamila wewe ni mganga, ruka tuoneshe.
Anza wewe kuruka umpe moyo.
Si wewe uruke na wewe.
Wewe utangulie mganga wewe, si wengine tunafuata.
Wewe sijawahi kusaliti mimi.
Mimi sijawahi kusaliti, wewe mwenyewe unajua kama mimi sikusaliti.
Haya ruka.
Mimi nataka uanze wewe.
Ruka anza wewe kwanza.
Nasema uanze wewe.
Ladies first. Mbona kuna vitu vitamu vitamu
Hapana,
Bwana
tu?
wewe mbona kila kitu unataka wa kwanza?
wewe, nisikilize bwana.
Eh.
Nisikilize bwana. Sisi hapa tutapoteza muda bila sababu. Nilichogundua sisi wote hapa tuna mapungufu. Cha msingi ni kujirekebisha na kubadilika. Hilo ndo kubwa.
Ukinitoa mimi lakini.
Pamoja na wewe. Ushaona bwana, mimi nilikuwa nategemea huyu baba mkwe wangu pengine ndo mwadilifu, kumbe ndo mzoefu Concord.
Cha mganga. Ha.
Umeona bwana? Sasa tujifunze upya, tubadilike. Mke wangu nimekusamehe, usirudie. Sasa tubadilike.
Na mimi nimekusamehe ubadilike, lakini mimi sina makosa yoyote.
Mzee badilika, utamuua mkwe wangu nyumbani.
Mkeo sio nikifikiria mama yenu. Na mimi nimekusamehe bwana. Nasemaje?
Badilika mama kule nyumbani.
Haina shida, haina shida. Haina shida.
Bwana mtaalamu.
Naam.
Mzee wa mtaalamu wa kenge, si tunaenda bwana.
Hapa hakuna kenge wala mbuyu wangu.
Nani? Na leo utaona.
Mimi nafanya nini?
Na kugeuza barabara leo hii.
Lakini mume wangu tuachane na hayo yote. Mimi sijakusaliti. Ila wewe nimegundua kwamba umenisaliti. Kwa hiyo nimekusamehe. Yaani kwa moyo mweupe nimekusamehe.
Nani kamsaliti mwenzake?
Wewe hapo ninajua umenisaliti. Yaani nimekusamehe.
Sasa ngoja hapa tuko mtube, mimi na wewe hapa. Hapo tujue mbichi na mbivu. Umeona bwana? Luka. Hili niamini.
Na kuruka tena inaendelea.
Eh, Luka, inaendelea Luka. Tuone kama hujawahi kunisaliti ili tumalize.
Mume wangu wewe ndio ungeruka, si ndio mganga uruke kwanza?
Subiri wewe, usifikiri kama mimi sina akili. Mimi naelewa vizuri mambo yako. Nani kwa nyamaza kimya kwa sababu naheshimu heshima yangu. Ashimbadi umjue? Na kuuliza umjui au unaona mimi siku zote nimenyamaza tu?
Sikia nikwambie mume wangu, mimi naomba tusameheane.
Kubali umenisaliti hujanisaliti.
Mume wangu mimi hapo kusema niruke, yani wala unaagezwa.
Ah, kubali ushawahi kunisaliti hujanisaliti.
Subiri nikwambie, yani wala ukiwageuza sisimizi mbona nigeuza tembo?
Wewe jibu. Nasemaje? Ushawahi kunisaliti umenisaliti?
Nisamehe. Nimekusaliti kidogo lakini.
Kidogo eh? Na sio sisi peke yetu tu. Na hata wengine hao mnatuangalia nao wasaliti kwenye ndoa zao. Ndugu zangu, maradhi mengi. Tulia na ndoa yako, utunze familia yako. Sio unakimbilia nyumba ndogo, unafanya nyumba kubwa uifai. Hapana. Ndoa nzuri, nyumba kubwa. Na ukibadilika tena kuanzia leo na kugeuza kenge.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.